Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, hujawahi kushindwa. Angalia wajane ambao wanakuja mbele zako na wakabidhi kwako. Kipindi kile cha kile kikao cha familia, waliponiambia huna chochote hapa duniani, wakaniambia huna chochote kwenye mirathi ya familia, ndipo nikakutazama Yesu msalabani, nikasema ulisema kumpata Yesu umepata vyote. Yesu nakutukuza kwenye mama hawa Bwana, maana ulinipa ndugu, ulinipa marafiki, ulinipa viwanja, ulinipa maono makubwa. Uinuliwe Yesu, katika jina la Yesu. Aliyeona hali ya kufa, aliyefikia hali ya umasikini wa kufa kwa sababu ya ujane, Yesu muondolee ujane ule, kasimame nafasi ya mume, kasimame nafasi ya mume tena. Yesu wa Nazareti, kadhibiti kula kwake, e Bwana, kadhibiti mavazi yake, kila atakachohitaji e Bwana, naomba ukafanye kwa wepesi katika jina la Yesu. Mjane sema amen. Mjane sema amen. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Na kuumizwa na mahusiano, wana maumivu kanisani, wanaingia tu na kutoka, lakini kila ukimtazama yule kijana, kila ukimtazama yule baba, moyo wako una maumivu makali. Ramashakara masaka, wala sikuiti uko mbele, imani yako leo inaenda kukuponya. Mahusiano yamekuumiza, mahusiano kwako yamekuwa shida. Sikiliza, adui asikuanze kukunong'oneza kwamba mchungaji ameniambia lolote, sikuzungumza lolote kuhusiana na wewe. Inawezekana mahusiano yamekuwa ni mwiba, umefika mwisho, umefika mwisho wa maisha yako. Kanisani unaingia kama dini tu, umeumizwa moyo, hata upokee kinachohubiriwa. Lakini leo nina neno la Bwana kwa ajili yako. Nataka tutumie nafasi hii kuachilia msamaha kwa wale ambao wametukosea. Maandiko yanasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, naye atakuinua kwa wakati wake. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ramashaka, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya mahusiano nimepata hasara, nimepata hasara, nimepata hasara ya nyumba, nimepata hasara ya viwanja, nimepata hasara ya biashara yangu, nimeingia kwenye mikopo, kwenye madeni sugu kwa sababu ya mahusiano. Lakini leo Yesu, lakini leo Yesu, natumia nafasi hii kuwasamehe wote, kuwasamehe wote, kuwasamehe wote. Yesu, kama wewe ulinisamehe, mimi ni nani nisamehe? Na wasamehe wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waachia huru sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen.